Karibu tena mtazamaji. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur ametangaza usajili wa lazima wa tuktuk zote kwenye vyama vya ushirika ama ukipenda SACCO ifikapo Januari mwaka ujao ili kukabiliana na ongezeko la uhalifu ambao unahusishwa na sekta hiyo. Huku zaidi ya tuktuk 15,000 jijini Mombasa zikitoa usafiri kwa bei nafuu na kubuni nafasi za ajira. Alisisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kurejesha nidhamu na kuwaondoa waendeshaji wa laghai ambao wanaoharibu sifa ama wanaharibia sifa sekta hiyo. Alizungumza kwenye warsha ya amani iliyoandaliwa na kamati za amani za kaunti ndogo kwa ushirikiano na mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Kenya ni KPA jijini Mombasa.
Wale wako hapa ni stakeholders, wale hasa wazee huko wa vijiji, peace committees ambaye wanakuanga kwa mkutano zetu, wako huko ndani ndani za kijiji na kueneza mambo za usalama, kuongea na wananchi huko chini pamoja na machiefs na assistant chief, wakiweza kuhimiza watu waelewane, kuwe na amani na kuwe na mambo muhimu ambayo itawezesha mazingira ambayo wanaishi yawe ni mazingira ambaye binadamu wanaweza kuishi pamoja.
Kuna mambo mengi ambayo tunafanya kusupport vijana na kuwatoa vijana katika mambo ambayo si ya sawa, mambo ya kupoteza. Upande wa sports utaona KPA tumejihusisha sana kukuza vipaji, so tuna upande wa michezo na pia katika initiative kama hizi tunajihusisha sana katika ile corporate social investment yetu kama KPA.
Tunajua Mombasa ni cosmopolitan area, tuna jamii kutoka tofauti pahali, sehemu tofauti tofauti zote za Kenya wanaishi hapa, na kuhakikisha kuwa wanaishi kwa amani. Kamati zetu hizi za amani zinajenga amani katika hizo area zao. Wanakutana kila mwezi wakizungumzia masuala ya amani na usalama katika area zao.
Utaona sasa vijana wengi wamekuja, hata pia tumewatia kwa wazee wa mitaa because they were complaining. So tukawaambia haya, ingieni tuwapatie transition. We are passing the baton pia katika vijana wetu, peace committees zetu pia we have a number of us ambao ni vijana, ambapo zamani walikuwa ni wazee watupu. Sasa pia it is inclusive.